Haya. Hii inatokea mkoani Arusha katika wilaya ya Arumeru, kijiji kinaitwa Oldadai, na kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni hili tukio ambalo tunaliona nyuma yetu, nyumba ikiwa inateketea kwa moto, na inaelezwa kwamba hii nyumba ni ya mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Nidaa, ambaye yeye nyumba yake imechomwa moto baada ya kuwa na kesi na mtu mwingine, ambapo alishinda kesi hiyo na mahakama ikatoa kibali cha kwenda kuvunja nyumba ya mtu huyo aliyeshinda kesi kwa maana ya kuchukua eneo hilo. Kwa hiyo ilikuwa ni ugomvi wa ardhi ambapo huyu inasadikika alishinda, lakini wananchi wenye hasira kali baada ya ile nyumba ambayo imevunjwa ya yule mtu ambaye alishindwa kwenye kesi na Nidaa, wameamua kuja kuivunja nyumba hii wakiamini kwamba haki haikutendeka. Sasa tutaongea na wananchi watueleze ni kwa sababu gani waliamua kuchukua hatua hii, hasa wa mashuhuda, huenda waliochoma wasiwepo hapa, lakini mashuhuda wanaweza wakatuelezea namna ambavyo tukio hili lilikuwepo. Mimi naitwa Korumba na Skole Baba, unaweza kunifollow Instagram kwa updates mbalimbali. Diwani wa kata hii atatueleza namna ambavyo walifahamu swali. Karibu.
Obeidi Melami, diwani kata ya Sokontu, halmashauri ya wilaya ya Arusha, jimbo la Arumeru Magharibi.
Kilichotokea ni nini?
Kilichotokea hapa, nimepata simu nikiwa kazini kwangu kule soko kuu mjini, ni kwamba kuna nyumba inabomolewa kwa amri ya mahakama. Kwa bahati mbaya, kwa kweli hatukuwa na habari yoyote. Nilifika hapa nikakuta zoezi zima linaendelea, nyumba imeshaangushwa, nyumba mbili na mabanda ya ng'ombe, na polisi walikuwepo pale. Nikajaribu kuomba kama wana vibali vya mahakama na vibali vyovyote, wakaniambia vipo, lakini wamekataa kunionyesha. Nikawasiliana na OCS wa USA, akaniambia vibali vyote viko USA na wameagizwa wao kusimamia zoezi litekelezwe. Lakini kwa masikitiko tulipaswa kufahamu ili zoezi kwamba kama amri imetoka mahakamani, tulipaswa kufahamu kama viongozi wa serikali za mitaa. Mimi kama diwani lazima mtendaji wangu wa kata angefahamu ili angepewa barua ili kusimamia angalau zoezi ili amani isije kavurugika. Nimefuatilia, nimeuliza ofisi ya kijiji cha Oldadai, mtendaji wa ofisi ya kijiji cha Oldadai hajui, hajapewa taarifa yoyote. Mwenyekiti wa kijiji cha Oldadai pia hajapewa taarifa yoyote, na mtendaji wangu wa kata yuko likizo, lakini hajapewa taarifa yoyote, hata na msaidizi wake ambaye yuko amemwacha ofisini. Hilo ndilo linalonisikitisha zaidi, polisi kusimamia zoezi ambalo bila kushirikisha serikali za vijiji. Hiyo tu ndio kilio changu, wala sipingani na agizo la mahakama. Maana yake mpaka sasa hivi sielewi kwamba kweli kuna agizo la mahakama au chochote, kwa sababu hatuna document yoyote wala hatujaonyeshwa. Na yule askari nilimuomba amwambie yule broker anipe zile document nione angalau na mimi niweze kuwatuliza wananchi, akakataa. Tukabaki hivyo na wananchi nimejaribu kuwatuliza, wametulia. Mimi baada ya maskari kuondoka na mimi nikaondoka. Baada ya kufika katikati karibu nafika Mount Meru, napigiwa simu tena kwamba nyumba ya yule ambaye alikuwa na malalamiko aliyeleta watu wa kubomoa nyumba naye inachomwa nyumba yake. Nikawasiliana na polisi kule, basi hawajanipa maelezo yoyote. Wananchi wakazidi kunipigia, na ndio maana nimerudi tena maeneo haya nishuhudie. Kweli nimekuta nyumba ya yule mtu naye pia imechomwa, lakini bado inaendelea kuungua. Hatuna
Aliyechoma labda ni nani?
sasa, kwa kweli siwezi kuelewa, maana wananchi ni wengi, siwezi kuelewa kwa kweli, kwa sababu mimi sikuwepo na hata mwanzo wa tukio sikuwepo.
Naitwa Emmanuel Longelu Mole. Nimeshangaa tu maaskari wamekuja hapa wamevamia kuvunja nyumba, nashangaa wamenitoa nje, wamenitupa nje, sijajua nini kilicho kinaendelea.
Utata wako na huyu ambaye amechomewa nyumba, mgogoro wenu wa ardhi ulianzaje?
Mgogoro wa ardhi alianza sijui 2001. Wakati babangu alifariki 96, ndo 2001 akaja kuanzisha mambo ya kesi.
Sasa wewe wakati unavunjiwa nyumba ulipewa taarifa au kesi mahakamani baada ya kushinda ulipewa taarifa kwamba watakuja kuvunja hii nyumba kwa siku ya leo?
Kwa kweli hawajatoa taarifa yoyote, tumeshangaa tu maaskari wametuvamia.
Na taarifa ya kushindwa kesi mahakamani unayo?
Hatujaambiwa kabisa.
Sasa imekuwaje kwa upande wa yule ambaye alikuwa mnagombea ili eneo nyumba yake kuchomwa? Haona taarifa zozote kilitokea nini?
Yule mbaba ndiye anatunyanyasa tu, maana sisi ni yatima.
Kwa waliochoma nyumba yake ni wakina nani?
Siwezi kuwajua kwa kweli.
Kwa sasa hivi unachukua hatua gani baada ya nyumba yako kuvunjwa kama hivi tunaona maisha yanaendeleaje?
Ndio tu naomba serikali labda wanitafutie hata pa kwenda, maana sina hata makazi, sina makao.
Na wewe ni baba mwenye familia wewe?
Ninaye familia.
Mke na watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Na mke mmoja.
Na mke mmoja.
Ah, pole.
Emmanuel Longelu Mole.
Kwa jina naitwa Benjamin Longelu Mole. Nyumba iliyobomolewa ni ya kwangu.
Nyingine ya pili.
Ya pili. Nyumba ya pili iliyobomolewa ni ya kwangu. Alafu ile kesi liko bado liko mahakamani. Tulipopewa alileta maombi ya kuomba kutekelezaji wa kufanyaje kukasa hukumu. Tukaambiwa weka kizuizi. Kizuizi nilishaweka na nilishalipia. Sasa kesi bado liko mahakamani kwa sababu tulienda tarehe 5 kesi mwezi wa 7. Tukapigwa tarehe 6 mwezi wa 9. Ndio tulikuwa tunasubiria sasa. Sisi tunashangaa maaskari kuja hapa na kuanza kushambulia, kupiga silaha hewani, silaha mbili, risasi mbili.
Risasi
Matokeo yake kuingia huko ndani akamkuta mlemavu huko ndani, wakamtupa nje. Wakapiga na ile risasi sasa kuelekeza huko kwenye ile nyumba nyingine ya yule jamaa pale. Huyu mlemavu akakimbia. Tukashangaa nyumba inabomolewa. Anasema tu bomoa bomoa, toa vitu nje, bomoa. Wakabomoa. Ni kitu ya kushangaa.
Sawa. Njoo mama.
Kwa jina naitwa Diana Yohanes, ni mkazi wa Oldadai. Mimi nilikuwa nachota maji hapo bombani, nikashangaa wamekuja. Mimi sikujua ni nini shida.
Nani na nani hao?
Walikuwa maaskari pamoja na walikuwa wanabomoa nyumba. Mimi sikujua ni nini shida. Walivyoanza kubomoa ndo nikawa namuita huyo mama mwenye nyumba, nikaanza kupiga ukunga. Nilikuwa na simu yangu nimeishika. Nashangaa askari wa kiume akanifuata, akaanza kunipiga makofi, akaninyang'anya na ile simu. Akaondoka. Ndo sasa mama akaja, mamangu mzazi, wakanitoa kwa maaskari maana walikuwa wawili. Wakanitoa ndo nikaondoka. Baadaye nikawauliza simu yangu, wakaniambia subiria, walikuwa wanamalizia kubomoa ile nyumba. Wakaniambia subiria tufuate utaratibu. Nasubiria na wafuata mara ya pili, wananiambia simu hatuna.
Na kwa nini walichukua simu yako?
Sijajua ni kwa nini walichukua, maana nilikuwa na rekodi.
Na walikupiga sehemu gani na sehemu gani?
Walinipiga usoni makofi. Ndio.
Kwa ombi lako kwa serikali ni nini?
Serikali tu tunaomba tutendee haki. Maana haya sasa ni unyanyasaji.
Na simu yako irudi.
Ndio.
Sawa.
Hello Tanzania, ule msimu tuliongoja kwa hamu sana, msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Optical Center wanakuletea ofa kabambe za punguzo la gharama ya upimaji. Sambamba na ofa hii, tuna ofa nyingine nyingi zinazohusiana na afya ya macho yako. Karibu katika banda letu la TWCC mkabala na Maliasili, ujipatie ofa kabambe na za kipekee. Tupigie leo kwa simu namba 0719 33 41 50 au 0764 95 75 99. Karibu Sabasaba, karibu kwenye kliniki yako ya Optical Center. Optical Center, tunajali afya ya macho yako. Afya ya macho.